Idhaa ya Kiswahili inakukaribisha kutoka Boni, Othmani Miraji inayokaribisha mitamboni, ikiwa ni mazungumzo ya moja kwa moja na aliyekuwa rais wa awamu ya pili huko Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Mambo mbalimbali tunazungumza kuhusu masuala ya kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alhaji, shikamoo mzee wangu.
Marahaba, marahaba, ujambo?
Sijambo, habari za majukumu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nzuri, na mimi nashukuru sana, nashukuru sana kunikaribisha ili kuweza kuzungumza, lakini kubwa ni kwamba vijana wote masuala haya ya hivi, masuala ya vyombo vya habari, tunafurahi kuona vijana wakikumbuka wazee. Hilo ni kubwa sana kwetu sisi.
Alhaji, wewe ni rais wa awamu ya pili Tanzania. Yako mengi ambayo umejifunza kupitia maisha ya hayati baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Swadakta kabisa kabisa.
Tumeona akina Shifji, viongozi ambao wameanzisha mfumo wa vigoda vya Mwalimu Nyerere.
Sawa.
Changamoto hiyo inaleta chachu kwa vijana kufuata nyayo za Mwalimu Nyerere. Wewe kama rais wa awamu ya pili, nini unajikiona?
Nizungumze, lakini yaweza kusema kwamba inaleta tija, lakini tija inaleta kidogo kidogo. Huwezi tukasema kwamba leo unaanzisha mdahalo, kesho mdahalo huo watu washaelewa. Ingekuwa rahisi kwa sababu mtu aelewa kidogo kidogo, wala haitakiwi umezungumza hivi, wazungumza nao kwa ufanisi mkubwa zaidi ili aweze kukuelewa. Lakini tumeona maprofesa, tumeona wasomi mbalimbali, yaweza sema kwamba inaleta tija, lakini haswa kwa wale ambao wenye uelewa mkubwa, inaitwa IQ. IQ ya binadamu imetofautiana. Mwingine aweza kuelewa hivi, mwingine aweza elewa hivi, lakini zina tofauti hapo, ndugu mtangazaji.
Tumeona sauti na picha mbalimbali za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara nyingi zinatumika katika kampeni. Hii inajenga nini katika masuala mazima ya ulimwengu ya ulezi wa vijana wa taifa la Tanzania?
Waswahili wanasema ukubwa jaa. Unapozungumzia ukubwa jaa, ni kwamba yeye ndio baba wa taifa hili. Unapopata matatizo yote yale, unarejelea kwa baba ama kwa mama. Lakini ndio maana watu wamrejelea yeye, kwa sababu yeye ndio mkubwa alioanzisha haswa haya makongamano na vitu chungu nzima. Kwa hiyo hili sioni kama lina ukakasi. Ni swala, kwani mtoto akimpenda baba kuna ubaya? Hakuna ubaya wote ule. Kwa hiyo wanampenda baba yao, wana mapenzi na baba yao, waache.
Nami Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili huko Tanzania, tukizungumza mawili matatu, na la mwisho niseme tu kwamba Alhaji, rais wa awamu ya pili, nini mategemeo ya kizazi cha sasa na katika kujifunza kwa maisha ambayo hatunaye baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nini hasa?
Kikubwa niweze kutajiisha au kusherehesha kwenye swala zima la kuipenda nchi yao, kulinda muungano, kuipenda nchi yao na kufuata katiba inavyoonyesha. Lakini yote hayo tazungumza bila kuwa na utu.
Hatutaweza kufika popote pale. Kikubwa ni kufuata miko ya taifa letu, na viongozi tusichoke, na viongozi tusio waroho wa madaraka. Kumbuka kwamba yote kwa yote anayetoa ni Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Binadamu mwenyewe yeye anapita, na kila mtu anapopewa nafasi yake ajue anafanya kwa Watanzania. Hilo tu ndio kubwa la kuwahusia.
Mwalimu alikuwa akisikika swala zima la rushwa, unalizungumziaje?
Rushwa ipo ya kila namna. Kuna rushwa ambayo dhahiri na kuna rushwa ambayo imejificha ficha, lakini zote rushwa. Hatuwezi kununua utu wa mtu. Kikubwa nasisitiza tuwe wazalendo katika mataifa yetu.